Nataka shule hii ilivyo nzuri, shule hii ambayo imekopa kwa jasho la wazazi wenu, shule hii ambayo Benki ya Dunia imeamua kutukopesha kwa sababu Tanzania ni matajiri, wanajua tutarudisha, kwa sababu ambaye hawezi akarudisha huwezi ukamkopesha. Wanajua kwamba hili litarudisha na tunarudisha with interest. Ninaifahamu interest. Tunawashukuru sana, lakini na sisi watoto tukafaulu. Huwa nasikitika sana wanapotangaza matokeo ya shule za sekondari, unakuta shule za Zanzibar karibu zote zimefuatana kuwa za mwisho. Hii ni aibu. Waziri na makatibu wakuu na watendaji wote, mpige vita hii aibu. Ninajua wengine hawawezi wakawaeleza, mimi nitawaeleza. Mlinichagua niwaeleze ukweli, na huu ndio ukweli wangu kwamba shule za Zanzibar kuwa zinafuatana za mwisho ni aibu. Ni lazima tubadilike. Niendelee kutoa wito kwa ndugu zangu wa Zanzibar kuendelea kuyaenzi na kuyalinda na kuyadumisha na kuyaendeleza mafanikio yote mazuri yanayopatikana katika nyanja mbalimbali katika kipindi cha miaka 56. Yamefanyika mengi sana. Ninyi nyote mnafahamu kuwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalifanyika chini ya uongozi shupavu na wa kijasiri wa hayati Mzee Abeid Amani Karume yalilenga kuondoa vitendo vya dhuluma, uonevu, ubaguzi, udhalilishaji na pia unyimwaji fursa uliofanywa na utawala wa mabwanyenye na kisultani pamoja na vibaraka wao kwa wananchi wa Zanzibar. Na moja ya eneo ambalo lilikumbwa sana na vitendo hivyo vya ubaguzi ni kuwanyima fursa enzi za utawala wa kisultani na wakoloni, ilikuwa ni kuwanyima elimu Wazanzibari. Kwa wazee waliokuwepo kipindi hicho watakumbuka vizuri kuwa kabla ya kufanyika kwa mapinduzi, kwanza kabisa skuli au shule kama zinavyoitwa kule bara zilikuwa chache sana, na ni watu wachache tu, hususan kutoka tabaka la juu, tabaka la watawala au mabwanyenye, ndio walipata fursa ya kupata elimu. Wananchi wa Zanzibar wenyewe walizuiliwa au kunyimwa kupata fursa hiyo ya elimu. Wachache waliobahatika kwenda shuleni walibaguliwa ama kwa kutoruhusiwa kusoma baadhi ya shule au kutokubaliwa kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Lakini baada ya kufanyika kwa mapinduzi ya mwaka 1964, hali hiyo ilibadilika. Skulu nyingi zilianza kujengwa na kila Mzanzibari akaanza kupata fursa ya elimu bila kubaguliwa, na hali hiyo inaendelea mpaka sasa. Hongereni sana, hongereni sana.
Sisi ni Tanzania mpya.